Yeye anaishi kule. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Hivi shemeji, hivi wewe unalizika kukaa na huko mama nyumbani?
Shem, sio kama nimependa au nimetaka kuja kukaa kwa mama, hapana. Ndio kama hivyo, ameacha talaka tatu.
Sawa. Sasa mimi kipindi natoka nyumbani sikumwambia kama mimi nakuja huko. Haya, nikamwambieje?
Mwambie tu namsalimia. Ndio hivyo Shem, mwambie tunamsalimia.
Sawa. Hivi mama yupo?
Mama kaenda shambani katoka.
Katoka. Basi sawa. Mimi acha niende. Akija mama utamsalimia.
Basi sawa Shem, hata kikombe cha chai.
Nafikiri basi hiyo chai inanyweka. Ah, okay. Acha mimi niwahi bana.
Ah, Shem karibu.
Poa.
Mama, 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 mama. Una nini tena mwanangu? Nakuuliza una nini?
Nimeona bonge la jitu.
Bonge la jitu? Hem, twende kwa. Siku zote usiku wa saa 8 huwaga na mambo mengi kuliko mchana wa saa 8. Mwanangu, usipende kulala mchana, sawa?
Mke wangu. Mbona umenuna hivi?
Hivi mwanaume, tangu asubuhi ndo hadi sasa jioni.
Sasa mke wangu, sawa nimechelewa. Si unajua kwenye matatizo ambayo nilikuwepo? Ndio kilichokununisha hicho? Mbona unapenda kununa nuna ovyo wewe? Wewe matatizo ya rafiki yangu unayajua vizuri, sio kwamba uyajui. Si unaelewa vizuri? Wewe si ndio unipa ushauri jana, sisi tulikaa mimi na wewe?
Sawa kama nilikupa ushauri. Lakini ulishindwa hata kunipigia simu.
Sasa kama simu yangu imezima chaji unataka nifanyeje? Simu imezima chaji, nifanyeje? Na mwenzangu ndio ana majanga.
Nisikilize. Ina maana wewe rafiki yako mti mkavu ni bora kuliko mimi?
Mimi sijasema hivyo. Alafu mambo mengine ya kukaa kuzungumza kama mtu na mke mkayamaliza. Sio mnapiga makelele kila mmoja unampa faida nani? Sasa umekasirikia hili kurudi mimi saa 11. Je, ningerudi saa 1 hapa, si ningekuta umefunga milango ushaondoka?
Sitaki kuelewa. Nataka talaka yangu.
Nini?
Nataka talaka yangu.
Tena unataka talaka? Talaka kosa moja unataka talaka kweli?
Ndio nataka talaka yangu.
Wewe mwanamke wa design gani? Si ndio kwanza leo nimekukosea tu mara moja. Mara moja tu unadai talaka kweli? Sikiliza nikwambie. Usije ukanipanda kichwani. Kama unataka nikupe talaka, na nikikupa talaka sitaki malalamiko.
Nipe, nataka talaka yangu ndio.
Unataka talaka yako? Haya, twende ndani nikakupe talaka. Si unataka talaka? Twende. Twende nikakupe talaka. Si unataka talaka? Nini? Nini? Nini?
Wangu. Mambo mengine ya kumaliza sisi wenyewe.
Afu wewe acha kunipanda kichwani. Kwa ulikuwa unanitest sio? Hem, twende ndani huko.
Mwanangu Ray.
Abe mama.
Nataka mama anaenda kisimani kuchota maji eh?
Sawa mama.
Haya.
Mama,
Ina maana hukuenda kisimani tena wakati nimekuona unatoka nje?
Hebu njoo mara moja mwanangu. Weka mkono wako hapa mwanangu. Rai! Rai!
Karibu.
Asante sana.
Naam.
Mimi kuna kitu kinanikwaza ndugu yangu. Tena kinanikwaza sana. Asasa kumuona kijana mwenzangu anafanya kitu cha kumkwaza mwenzie. Na hisi yule kijana Kisaka unamjua?
Huyu huyu Kisaka?
Eh.
Kafanya nini tena?
Kisaka sasa hivi amebadilika sana. Lakini nahisi kuna kitu ananichunguza. Maana ameenda kwa rafiki yangu yule mtimkavu kwenda kuniulizia. Sasa basi, hiyo tabia mimi siipendi. Mfikishie sana ujumbe wangu.
Bana, mimi ndugu yangu nikutoa wasiwasi. Mimi bwana Kisaka nitakaa, nitaongea naye, nitazungumza naye, atanielewa tu. Sawa? Kwa hiyo cha msingi wewe nenda, mimi nitazungumza naye, afu mimi tutakaa tutaongea.
Usisahau sana kumfikishia ujumbe wangu.
Hamna shida.
Basi sawa kwa.
Karibu sana ndugu.
Haya bwana.
Karibu.
Shoga yangu, umeona nini? Nimeona kitu kimepita. Hapa hapa katika tena. Twende zetu.
Sasa hivi mume wangu.
Eti za saizi mume wangu. Unatoka wapi?
Natoka kutafuta kuni.
Kutafuta kuni?
Ndiyo.
Nimefika nyumbani zaidi ya lisali moja. Kuni gani umeenda kutafuta za ndani ya lisali moja?
Kuni sijaja nazo. Tuliziacha huko huko msituni. Ni kwa sababu tulikutana na matatizo. Tulikutana na kiumbe cha ajabu sana.
Yaani nilijua tu. Huyu shoga yako, rafiki yako huyu, mimi nilikwambia tokea mwanzo. Yaani sitaki kabisa kumuona hapo nyumbani. Mlivyokutana juzi hapa. Mnasuka na nilikwambia. Kwa hiyo hapo unaona mwenyewe ndio umenidanganya.
Hapana.
Wewe. Naona unataka kunipanda kichwani eh? Umechoka kama humu ndani? Naenda shamba nahangaika kwa sababu yako wewe. Alafu nakuja nyumbani naanza kukusubiri wewe tena. Sitaki utani.
Hayo matatizo yako hayo, nimekwambia sitaki utani. Kudanganywa sitaki. Hem, fungua mlango hapo niingie zangu ndani mimi. Ah.
Wanangu la damu yule!
Bi mkubwa! Oya bi mkubwa!
Nani?
Hebu toka nje.
Ah? Mbona kama ugomvi?
Bi mkubwa, kitu gani ambacho kifahamu? Ni kitu gani ambacho kifahamu? Ona sasa katika kijiji matatizo yanayoendelea kwa sababu ya mtu mmoja kisimani ukienda watu wanauliwa. Je, tunakutana viumbe vya ajabu ajabu kwa sababu ya mwanao tu. Sasa basi tunamhitaji mwanao.
Mwanangu hayupo hapa.
Sikia bi mkubwa. Sasa mwanao hayupo. Sasa basi tukija kukutana naye kichwa chake halali yetu.
Mtihani gani huu? Ya Rabbi. Ah. Mama Lei! Mama Lei! Mbona mlango uko wazi? Kindapi huyu?
Mama Rai!
Toka kenda wapi huyu?
Mjomba. Mjomba.
Ah, mjomba huyo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, vipi?
Safi.
Mbona asubuhi asubuhi mjomba na mabegi mgongoni, vipi unapotoka huko? Kwema?
Kwema mjomba wangu, usijali.
Haya, karibu.
Asante.
Nenda kupokea ile begi. Ah, mjomba. Mbona begi zito hivi vipi?
Siwajua tena mjomba.
Au ndo zawadi zangu hizi? Haya, karibu mjomba.
Asante.
Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kaka,
Naam dada.
huku nyumbani kuna matatizo makubwa sana kakaangu.
Matatizo dada?
Ndiyo, mjomba wako toka alfajiri aondoke hapa nyumbani mpaka dakika hii hajafika na wala sijui yuko wapi.
Sasa dada, mbona mimi mjomba nipo naye nyumbani?
Uko naye nyumbani kwako?